Chicken najiirana, imenibidi nianze na hilo jina kwa sababu ni la Kihindi na inawezekana nikalisahau, kwa hiyo nimeanza kujitetea kabisa. Chicken najiirana, naamini hata wewe hapo, hebu litamke tamke, ndio chakula ambacho tutawaandalia leo kwenye kipindi chako bora cha mapishi. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba wa Gabriel Matumbure. Ni mtembezi kweli kweli, na mara nyingi wanapenda kukuonyesha vyakula tofauti tofauti. Kwa chicken najiirana ndio chakula ambacho kitatengenezwa leo na kinatengenezwa kwa mtindo wa kuchoma kwenye tanduri. Ni tanduri eh?
Tandoori, tandoori.
Tanduri, tanduri.
Yeah, tandoori.
Lakini wengine sasa ukishindwa kutamka ndo tunakuja tunabadilisha majina kwa sababu tu ya matamshi yetu. Basi baada ya kusema maneno hayo, hapa niko wapi? Niko Mela Restaurant, maeneo ya Upanga Regency, nyuma ya jengo la Umoja wa Vijana, kama unafika ama unaelekea Mnazi Mmoja ama mjini ama Regency Hospital, kwenye kona tu hapa.
Then
Hiki ni chakula cha Kihindi cha Kichina, Chinese food or Indian?
ये no, yeah, ये this ये tandoori food.
Indian. Tandoori.
ये tandoor food, yeah. I'm not Indian, I'm not Chinese.
Kwa ni
Only tandoori.
only tandoori.
Yeah, roasted.
Okay, kwamba hiki chakula ni cha mataifa yote wanaweza kula kwa sababu kinatengenezwa kwenye jiko maalum. Sasa huyu ni kuku, kuku boneless.
Cook boneless. Boneless.
Boneless imetolewa mifupa yote.
This is boneless.
Sasa hivi ni viungo ambavyo amevichanganya na atachanganya. What is this?
Ginger garlic paste.
Garlic.
Ginger garlic paste. Kidogo mix.
Kidogo. Ana mix kidogo.
ये pili pili, ये green pili pili.
Green pilipili,
Yeah. Kidogo chumvi.
Chumvi kidogo.
ये mustard oil.
Okay.
ये mustard oil.
Ni mafuta fulani, kwa hiyo sio kama mafuta ya kawaida ya. Ni tofauti kidogo.
Bas
Mustard oil kachi gani?
Kachi ghani, kachi ghani.
Kachi gani? Kachi gani?
Yeah.
Kihindi.
Hindi kachi ghani.
Kachi gani? Na hii?
ये meat indi, dogo cream, ये kaju mixing, ये blend, ये masala जोड़े जोटे आप तैयार।
Kwa kuna mtindi humu, ameweka na masala na viungo vingine. Ndio siri ya jiko, lakini ukitaka kujua basi njoo uonje. Vitu vingine hawakwambii moja kwa moja. Kwa hiyo hapa anachanganya, Angalia anapochanganya yule mtindi ambao wamechanganya changanya kwenye kuku wetu boneless.
Yeah. Okay.
Anachanganya vizuri kabisa. Hawa jamani wasafi kweli kweli. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba anachanganya na mkono, amenawa na mimi nimehakikisha. Kwa hiyo anaweka kwenye stiki kubwa kubwa, stiki kubwa.
ये sticky. Yeah.
Kwa hiyo kuna stiki zake, sio za kawaida zile ukaenda kuchukua spoku za baskeli. Hizi ni stiki maalum kabisa. Kama unataka kutengeneza vyakula kama hivi, kuhakikisha unakuwa umejiandaa. Stiki maalum, anaweka boneless kuku wetu ule asiyekuwa na mifupa. Kwa ajili ya kuweka kwenye tanduri. Anaendelea kupaka paka vizuri. Ameweka pembeni, anachukua stiki nyingine ya pili. Ndio ataenda kuwekwa kwenye tanduri ile. Utaliona lile jiko tofauti na majiko mengine. Sasa wewe liangalia ile jiko lilivyo, kama na wewe pia unaweza kutengeneza, ni kama oven fulani. Kwa hiyo kwa ndugu zetu hawa ni maoven ya ubunifu tunasema, ni kama oven fulani, tanduri. Anahakikisha kwamba vyote viko tayari.
Yeah.
Sasa tukitoka hapa tutahamia jikoni, kwenye jiko tuone unavyoweka na muda ambao atatumia mpaka chakula chetu kuiva. Chakula hiki unasindikiza na nini?
ये roasted, ये chicken najiirana ये नहीं।
Unaweza kula na ubwabwa, unaweza kula na wali ama ndizi ama chips.
Yeah, हमना chips ये जोटे najiirana salad separate, separate najiirana salad ये जोटे।
Chips. Kuna separate. Kwa kuna saladi yake ambayo unaweza kula nayo. Hii hutakiwi kula na chakula chochote kisindikizio. Hii hutakiwi kula na kisindikizio chochote zaidi ya hiyo amesema saladi yake maalum. Tutakwenda jikoni ili tuone jiko lilivyo na namna gani anaweka, na katika muda ambao atatutajia itakuwa tayari na utarudi mezani ili tuone uzuri wa ITV. Kumbuka ni Mela Restaurant jijini Dar es Salaam. Naitwa Mwana wa Temba Sande Matumbule Gabriel. Piga picha wangu ni Mansuri Shabani Mwanga upande wa sauti, na ndio maana tunasikilizana vizuri. Usiondoke kwenye kipindi chako. Hii ndio ITV bwana. Kwa ili kulitengeneza unaweza kutengeneza hata nyumbani kwako ukawa unachomea na vitu kama hivi. Kwa hiyo tumeshafika hapa. Kwa hiyo bwana Anaweka, amesema dakika 10 tu, dakika 10 inatosha. Na anaweka kwa mtindo wa kusimamisha, kwa inaiva kwa mvuke. Kwa hiyo baada ya dakika 10, mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, tuko Mela Restaurant Regency hapa. Ukiangalia sasa hivi bado ndio, kwa hiyo inaiva katika hali nzuri kabisa, na kwa ndani ya dakika 10 utaona, si kwamba itaungua, hapana. Ndani ya dakika 10 ikitolewa basi itakuwa imeshaiva. Mtazamaji, kama unavyoona, kile chakula chetu kipo tayari na kimeshatolewa. Alikiweka kidogo mafuta ili tupate ule moshi mzuri ambao tuliona unatokea kwenye ile jiko maalum. Na sasa mpishi wetu nguli kutoka Mela Restaurant anaweka katika vyuma ama stiki ndogo ndogo sasa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea kwa mteja. Kumbuka ni kuku ambaye hana mifupa, na hicho ndio chombo maalum ambacho kinawekea chakula chetu kwenye chombo maalum, na kikija mezani naamini kabisa utafurahia, pamoja na ile saladi yake ambayo ametuhakikishia kwamba inatengenezwa. Sasa hii ni portion ya mtu mmoja, unashiba kabisa. Unaweza kuagiza na chipsi, unaweza kuagiza na wali kama unapenda, kama ni Mtanzania, lakini wenzetu wanasema ili uifaidi vizuri unakula pamoja na ile saladi yake. Kinakuja mezani kitu kama hicho ambacho nakiona kiwa kinafuka moshi kwa ajili ya wateja wetu.
Nazrana salad,
Hii ndio saladi yake.
cabbage,
Najirana chicken, najirana.
Nazrana chicken jote salad, mayonnaise, carrot, cabbage,
Hii saladi yake na kuna kwa hiyo kuna mayonnaise, kuna carrot na cabbage.
yeah, mixing.
Ameimix, kwa hiyo ndo unalia hii. Na unatoa mezani ikiwa inafuka moshi namna hii. Kusema la ukweli, mtazamaji, katika vitu ambavyo inawezekana unakitamani kukionja, wewe njoo Mela tu hapa. Namba zao za simu tumesema zipo. Mimi hii itakuwa zawadi, si kwa ajili yenu kwa sababu umekaa unaangalia TV, ni zawadi yangu mimi na naipeleka ofisini kwa rafiki yangu Saidi Kifaa. Huwa anapenda sana vitu kama hivi. Sema mzee wa Manjuma tunafaidi sana. Kwa hiyo Saidi Kifaa ITV pale inakuletea kama zawadi, lakini usipoiona tusilaumiane. Asante bwana. Kwa heri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.